Consultations with stakeholders.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba wabunge wa upinzani wameibua wasiwasi wao wakidai kwamba spika anayesimamia kikao cha kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2026-2027 katika bunge la kitaifa amekuwa akiwabana kwa namna ambayo inaweza kupunguza idadi yao bungeni. Kulingana nao, hali hiyo inaweza kuwaathiri wakati upigaji wa kura wa mswada huo muhimu. Kufikia sasa bunge la kitaifa bado linaendelea kujadili baadhi ya vipengele vya mswada huo. Takriban vipengele 15 vinatarajiwa kuongeza ushuru utakaokusanya shilingi milioni 120 kwa ajili ya kusaidia kufadhili bajeti ya hivi karibuni ya shilingi trilioni 4.8. Upigaji kura kuhusu mswada wa fedha mwaka 2026 unatarajiwa kufanyika mara tu baada ya wabunge kukamilisha mjadala na vipengele hivyo. Hebu tusikilize kinachoendelea katika bunge la kitaifa.
Happens in all civil cases is that once you lose in the court of first instance, you will, as a condition of appeal, be required to deposit security. You will. What you are now being told here, what you are now being told here, it is not a discretion. It is not discretional. What you are being told here is that you will make payment, and after 90 days, if you are successful, you get your money back. And like now, what is the problem?
Thank you.
What is, and Chair, let me say there is no breach of the law.
The Honorable Keynan. Thank you. The Honorable Keynan. And please, you have 2 minutes. 2 minutes each, the way you have given everyone else. Go ahead. The chance is Honorable Keynan now.
Thank you, Chairman. Chairman, we support, Chairman, we support the government, but we must also be prepared to legislate for posterity. This particular amendment is not only unconstitutional, it's unreasonable, it's untenable, it doesn't apply. We're just